Waheshimiwa Wabunge, tutaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu anauliza, je, serikali inatambua utaratibu wa mgodi wa GGML wa kublacklist vijana nchini na ni vijana wangapi wako blacklisted? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imewahi kupata malalamiko kuhusu mgodi wa GGML kublacklist vijana ambao wamesitishiwa ajira zao na mgodi huo kwa sababu mbalimbali. Ufuatiliaji uliofanyika haukubaini swala hili. Kinika ni kuwa mgodi umeweka utaratibu wa kutunza taarifa za kiutendaji na mienendo ya wafanyakazi wake ikiwemo matendo, matukio ya ukiukwaji wa kanuni na taratibu ambayo mfanyakazi anakuwa amefanya katika kipindi cha ajira yake. Mheshimiwa Spika, katika utaratibu wa kuajiri kampuni au waajiri, karibu wote hufuatilia taarifa za utendaji wa waombaji wa kazi kwa waajiri wao wa awali. Hivyo GGML imekuwa ikitoa taarifa za utendaji na mienendo ya wafanyakazi waliowahi kufanya kazi nao pale inapoombwa kufanya hivyo. Aidha, pamoja na kutoa taarifa hizo, GGML haizuii kwa namna yoyote mgodi husika kuajiri waombaji. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwataka vijana ambao wana uhakika utumishi wao katika mgodi wa GGML haukuwa na dosari na wameweza kuthibitisha kuwa wamekuwa blacklisted katika kampuni hiyo kuwasiliana na ofisi yangu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Aidha, nichukue nafasi hii kuwasihi vijana wote kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu ili kujiepusha na athari za kuwa kwenye kumbukumbu mbaya za utumishi wao, hali inayokwamisha jitihada zao za kujikwamua kiuchumi na kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na pia naomba kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu, lakini na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa upo ushahidi kwamba hiki kinachoitwa taarifa kimekuwa kikitumika na kinaendelea kutumika kuwanyima haki wa Tanzania ambao hata kama walikutwa na tatizo dogo tu kufanya kazi katika migodi yote mikubwa Tanzania, serikali iko tayari kulitolea maelekezo. Lakini la pili, kwa mkuta Mtanzania zinadumu milele kinyume na sheria ya makosa ya jinai. Mtu anapotuhumiwa anaadhibiwa na baadaye anakuwa Mtanzania huru. Je, serikali iko tayari kutoa maelekezo ili makosa haya yasiwaadhibu wa Tanzania milele, wasiajiriwe popote pale katika migodi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Kanyasu maswali mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, la kwanza la kuhusiana na kwamba anao ushahidi wa matendo haya kutokea, ni muombe Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Constantine Kanyasu anipatie ushahidi huo kama tulivyoahidi kwenye majibu yangu ya msingi, ili tuweze kuhakikisha haki za Watanzania hawa zinatendeka, kwa sababu serikali ni wajibu wetu kulinda pande zote, na sisi ndio wasimamizi na custodian wa sheria, lakini pia usimamizi wa haki za binadamu. Ni kinyume kama kweli itakuonekana ushahidi upo unaothibitisha kwamba hawa watu wametendewa kinyume na kutumia arbitrariness procedures ambazo na pengine wakati mwingine discretional powers ambazo waajiri wao wanakuwa wanazitumia kuwagandamiza Watanzania. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge nipate orodha hiyo na mimi na yeye tutafanya kazi hiyo, na nimwahidi kwamba tutafika kwenye mgodi husika ambao ameulalamikia. Swali la pili Mheshimiwa Spika, kuhusu kosa kuwa milele. Mheshimiwa Spika, ni principle yetu kwamba mtu atatuhumiwa, lakini pia utaratibu utafanyika wa kuthibitisha kosa hilo, na kama ni la jinai itakuwa beyond reasonable doubt, na kama ni kosa la dawa itakuwa ni on balance of probability. Sasa yale ambayo yamethibitika beyond reasonable doubt na hatua zikachukuliwa, maana yake ukishatoa adhabu haihesabu tena kosa hilo kuja kutumika. Ni kosa kisheria kufanya hivyo. Hilo nalo pia Mheshimiwa Spika Ninalichukua na nimpongeze Mheshimiwa mbunge kama amebaini hayo ili tuwatendee haki wa Tanzania ambao lazima washiriki katika ujenzi wa taifa lao na kufanya kazi kwa ajili ya nchi. Asante Mheshimiwa Spika.